Wilaya ya Kinondoni inaadhimisha sherehe ya miaka 61 ya uhuru Tanzania chini ya kauli mbiu ya miaka 61 ya uhuru, amani, umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Kwa kujadili maendeleo endelevu yaliyofanikiwa na manispaa tangu kuanzishwa mwaka 2000 na mafanikio ya nchi katika kipindi cha miaka 61 ya uhuru. Hapa tunayo mahojiano ya wakazi wa Kinondoni wenye historia wakiwa katika uongozi katika nchi na nyakati tofauti kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Salum Londa, meya wa kwanza wa Kinondoni. Mama Gertrude Mongella, mkazi wa Kinondoni mwenye historia kubwa kitaifa na kimataifa, na Mama Kate Kamba, mkazi wa Kinondoni mwenye historia katika uongozi wa chama na serikali.
Mimi naitwa Salum Saleh Londa. Kwa bahati ndiye nilipata nafasi ya kuwa mwanzilisho wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kwa maana ya meya wa kwanza wa halmashauri ya Kinondoni, ambayo kwa mujibu wa sheria na taratibu za serikali tulianza halmashauri hiyo mnamo tarehe 16 Desemba mwaka 2000. Na wakati huo tukianzisha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tulikuwa na kata 34 ambazo zote kwa jumla kwa mwaka wa kwanza tulikuwa na madiwani 34 wote kutoka Chama cha Mapinduzi wa majimbo kwa maana ya kata, na tukawa na viti maalum takriban 12. Jumla tukawa na madiwani wa kata na viti maalum takriban 46. Lakini idadi hiyo iliongezeka kutokana na wabunge walikuwa majimbo na wabunge walikuwa wanaishi katika manispaa ya Kinondoni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo takriban tulikuwa na baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni lisilopungua na watu takriban 60. Na wakati huo tulikuwa na majimbo matatu ya uchaguzi, ambao jimbo la kwanza lilikuwa, tulikuwa na majimbo matano. Jimbo la kwanza lilikuwa jimbo la Kawe, jimbo la pili likawa jimbo la Kinondoni, jimbo la tatu likawa jimbo la Ubungo, jimbo la nne likawa jimbo la Kibamba. No, hatukuwa na Kibamba. Tulikuwa Ubungo ambaye ilikuwa Kenja, tulikuwa Kinondoni ambaye ilikuwa Peter Kabisa, tukawa na jimbo la Kawe ambaye alikuwa Damji. Na wakati huo hakuwa Damji, wakati huo alikuwa Rita Mlaki. Kwa hiyo haya ndio takriban yalikuwa majimbo yetu. Na tukaona viti maalum au walioteuliwa na taasisi za umma. Kwa mfano tulikuwa na Mheshimiwa marehemu King Ngomali Mwinyi, na alikuwa ni mmoja katika wabunge wetu na wengine wengine. Kwa hiyo wakati tumeanzisha halmashauri hii tulikuwa na changamoto nyingi sana. Moja ya changamoto ni kwamba tulikuta kuna secondary school ni mbili tu, moja ya Kibamba na ya pili ilikuwa hapa Kinondoni, na tulikuta shule za msingi 71. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ilikuwa ni kunyanyua hali ya maisha kielimu, na tukapiga hatua katika kipindi nilichoongoza mimi. Bahati nzuri sana kwa ushirikiano wa serikali, kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali, na kwa kweli tuliweza kuanzisha mfuko wa elimu wa Kinondoni ambao ulikuwa unaitwa Kinondoni Education Fund, ambayo kwa hakika mwenyekiti wake alikuwa ni Mama Mwatuma Hiza. Tulifanya jitihada vizuri, tukafanikiwa.
Mpaka tukaacha shule za msingi takriban 170. Kwa hiyo kukawa na ongezeko kama la shule za msingi 90 na kitu. Lakini hatua kubwa sana tulipiga katika shule za sekondari. Shule za sekondari tulikuwa nazo 45. Na hizo zilikuwa ni shule za sekondari za kata. Lakini katika haya mambo kama haya kuyazungumza, unaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini ilikuwa ni jambo kubwa ambalo kwanza ilikuwa na kuitaka uhamasishaji kwa maana wadau wote au wadau mbalimbali, wananchi, wafanya biashara, taasisi za umma, serikali kuu na kadhalika. Lakini changamoto kubwa tuliyopata ni mwamko, kwa sababu ukumbuke wakati tunaanzisha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tulitokana na tume ya jiji ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Kenja. Na tume ya jiji iliwekwa tume ya jiji kuanzia mwaka 96 kutokana na kuvunjwa kwa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa tayari hakuna mwamko ule wa wananchi kuthamini halmashauri zao. Kwa hiyo tulipokuja katika halmashauri tulikuwa na kazi kubwa sana, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulijitahidi, tukashikiana wenzetu, tukafikia hapo tulipofikia. Bajeti yetu ya kwanza kabisa ya matumizi ya halmashauri manispaa ya Kinondoni kuanzia mwaka 2000 tarehe 16 Disemba mpaka tarehe 15 Disemba 2001 ilikuwa tunaweza kukusanya bilioni 2 kwa mwaka. Jambo ambalo kwa kweli ilikuwa mwaka hadi mwaka hadi kufikia wakati naondoka katika halmashauri kiwango cha kukusanya takriban milioni 54 kwa mwaka. Yalikuwa ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru wananchi, nipende kuwashukuru watendaji, kwa sababu mkurugenzi wetu wa kwanza alikuwa Edgar Berege. Yeye aliweza kusaidia sana kuhamasisha, kuelimisha wa madiwani wetu. Lakini baada ya kuondoka Berege tulimpata ambaye sasa ndio katibu mkuu kiongozi, ndugu Hussein Katanga. Yeye Hussein Katanga alikuwa very creative. Kwa kweli nimshukuru sana. Alikuwa creative in a way kwamba anapokuja na hoja zake mnaweza mkakaa mkaona zile hoja kwamba hizi hoja kweli zina tija. Moja ya jambo ambalo nataka nilikumbuke sana ambalo Mheshimiwa Katanga amelifanya ni kuweza kunikabili mimi kama meya wake na kunipa idea kwamba bwana Mheshimiwa mstahiki, naomba mimi hizi nyumba zetu za halmashauri kwa nini tusiziwekeze zikaenda katika kitega uchumi. Mwanzo nilikuwa sikumuelewa elewa, lakini baadaye nikaja nikamuelewa kwamba nini dhamira yake. Kwa hiyo tulipokubaliana katika dhamira ile kwamba sasa ni bora atoke katika nyumba ile tuweze kupata mwekezaji ambaye tukijenga nyumba ya umma pale itaweza kutupatia fedha nyingi sana kwa mwaka. Alhamdulillah, hiyo ilifanya kazi. Nafikiri mpaka sasa, sijui watu watakuwa mashahidi, zile nyumba za halmashauri zinaweza kuleta, zinaingiza katika halmashauri zaidi ya bilioni 1 na kitu kwa mwaka. Ni moja mafanikio. Na lengo letu sisi ilikuwa maana ya kuweza kwenda katika uwekezaji huo tuweze kupata fedha za kuweka katika miundombinu, tuweke katika barabara, infrastructure, tuweke katika elimu, tuweke katika maji na tuweke katika mambo mengi mengine. Kwa kweli namshukuru sana, hali ilikuwa nzuri sana. Baada ya yeye hapo akaja Noel Maenga, tulifanya naye kazi vizuri sana, na mwisho nimalize naye ndugu Rafael Ndunguru. Hao tulifanya nao kazi vizuri. Lakini kubwa ni washukuru sana madiwani ambao wakati ule tulikuwa nao kwa ushirikiano wao, kwa ubunifu wao, lakini kubwa kwa kujitoa, wakishirikiana watendaji kuweza kufanya yale ambayo tumeyafanya. Kwa ufupi sana, haya ndio ambayo naweza kuyazungumza kwa kipindi kile. Katika nchi yote au mahali popote hamna jambo lolote linaweza kupatikana bila kuwa na amani. Amani ndiyo msingi wa maisha, amani ndiyo msingi wa umoja. Palipokuwa na amani pana utulivu, pasipokuwa na amani hakuna utulivu. Kwa hiyo niseme tu kwamba suala la amani katika nchi, suala la amani katika familia, suala la amani katika eneo ni muhimu sana. Na mimi nataka niseme kwamba lazima tuweze kuhakikisha amani inapatikana. Jambo lingine lote litakuwa baadaye, lakini kwanza amani. Na nini maana amani? Amani kuvumiliana, kwamba lazima wewe ufike mahali ujishushe na mwingine ajishushe, ili mweze kwenda sawa. Lakini kama huyu anazungumza hivi ndio alikuwa anafanya hivi, anasema huyu anafanya hivi na kwenda hivi, basi itakuwa hamna amani. Maana kwa lugha nyingine amani ni vurugu, na hatuna haja kuwa na vurugu. Lakini kutana jinsi hapo tunavyokwenda, mwaka huu wa 61 nchi yetu imekuwa na amani ya kutosha na ni nchi ya kupigwa mifano katika bara la Afrika na ulimwenguni kote. Kwa hiyo nishukuru sana na nikipongeza sana Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya 6 Mama Samia anaendeleza amani, na mimi nafikiri panapokuwa na amani panatawalika.
Kwa kuwa tupo katika sherehe ya miaka 61 ya uhuru, Dar es Salaam hii kwanza kabisa ilikuwa na kata 52, Dar es Salaam nzima yote, jambo ambalo kwa leo tunapozungumzia Dar es Salaam lina kata mara mbili yake. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na eneo dogo tulikuwa naitwa Mzizima. Lakini licha hapo Mzizima, hata wakati tunapata uhuru nchi hii sisi, wakati mabarabara tuko shuleni, ilikuwa na sensa yake ya kwanza ilikuwa na watu katika milioni 7 milioni 9. Kwa hiyo ukichukua watu milioni 7 milioni 9 ni rahisi sana kwa contain, ni rahisi sana kwa sababu eneo lile lile, lakini population ni ndogo zaidi. Sasa hivi eneo ni lile lile, lakini population ni kubwa zaidi. Kwa hiyo utaona lipo jambo linalofanywa, lakini lipo jambo limefanywa. Mtu mwingine anaweza kuambia kwamba nchi hii bwana hamna maendeleo. Si kweli. Lakini siwezi kumlaumu kwamba si kweli, siwezi kumlaumu kwamba hajui. Kwa sababu kama laiti angekuwepo wakati tunapata uhuru, hali ilikuwaje, tumepitia hatua gani, leo kwanza angeshukuru serikali. Kwa mfano, of recently hapa karibuni tu ilikuwa mtu akitaka kutoka Dar es Salaam saa 11 mwambie aende Bahari Beach, ile barabara ya Bahari Beach ile haipitiki, ni mashimo, madimbwi na kadhalika na kadhalika. Lakini leo mtu unamwambia hata nende saa 8 usiku hana wasiwasi. Huo ni moja tu mfano. Lakini hata watu wanalalamika maji. Maji yetu wakati tunapata uhuru, mabomba yetu yalikuwa machache kufuatana na population ya watu wa Dar es Salaam. Lakini leo ile population ya milioni 7 inakwenda almost mara 9.5 mara 10. Sasa hii imezungumza tuna watu zaidi ya 60, Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 62, lakini Dar es Salaam zaidi ya watu milioni 6. Sasa hii ni hatua kubwa sana. Mimi niipongeze serikali, lakini vile vile niwaambie wananchi, lazima tufike mahali tukubaliane kuvumiliana. Siku moja mzee Makamba aliniambia, akaniambia, mwanangu, leo nataka nikwambie, siku yote au wakati wote ukitaka kutandika kitanda lazima ukubali kushuka ndio utandike kitanda. Huwezi ukatandika kitanda wakati uko pale pale, utalala na michanga. Kwa hiyo hata wale wanaosema kwamba hawaoni maendeleo, mimi nataka niwaambie kwamba tunatandika kitanda, tukubali kushuka, tutandike, baadaye tutalala. Lakini na hakika Mama Samia na serikali hii ya awamu ya sita, tukiwapa ushirikiano mkubwa, tukiwapa utulivu mkubwa, tukiacha kubezabeza serikali, tutapata mafanikio ya kutosha. Mimi nina hakika sana kwamba utendaji na utekelezaji mzuri, lakini kubwa lazima we have to maintain amani na usalama, na hiyo haiwezi kuwa isipokuwa wote tushirikiane.
Kuna moja umeshaligusia hapo, serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa mtazamo wako wewe, kwa kuelezea, kwa sababu umeshaeleza mafanikio ya awamu mbalimbali na wewe ulikuwa sehemu ya mafanikio hayo, unaonaje kasi ambayo mama anaenda nayo?
Mimi bwana, mimi mama nampa big up. Nampa big up kwa sababu ana perform. Unajua uongozi sio lele mama. Uongozi ni kipaji na mama ni gifted. Watu wengine wanabeza. Kuna siku moja nilikuwa mahali hivi afu mtu mmoja akasema, mama bwana, mimi sioni unavyopiga mwingi. Ni kweli, inawezekana kweli hauoni. Lakini si lazima sisi hatutaki sisi kumlazimisha kwamba aone. Mfano wake ni nini? Mfano mkubwa wa uongozi wa serikali ni kwamba sisi tunaoona ni kama wanafunzi ambao tuko darasani. Unaweza kuona mwalimu darasani akatoa somo watoto 30, yupo atakayekuwa wa kwanza, yupo atakayekuwa mwisho. Lakini yule wa mwisho hasababishi darasa lirudiwe. Kwa hiyo niseme kwamba katika swala la michezo Kinondoni, kwanza ni washukuru sana uongozi kwa sababu kuendelea ku maintain hii team na kuikuza katika hali hii. Kwanza mimi sikutegemea kwamba ni manispaa Kinondoni wangefikia hapa walipofika. Lakini kweli ni kama nilivyosema mwanzo, niwashukuru wamamia wenzangu walionifuata. Nimshukuru Mwenda, nimshukuru Sita na nimshukuru sana huyu Mheshimiwa Songoro. Timu hii ya manispaa ya Kinondoni tulianzisha sisi mnamo 2000, na wakati ule ilikuwa timu ya madiwani. Goalkeeper wetu alikuwa Idi Azani na ndio alikuwa captain wetu. Halafu na madiwani wengine wengine. Kwa kweli imekwenda kwenda, imekwenda kwenda. Halafu baadaye nasikia Idi Azani alipokuwa bungeni akaanzisha tena timu ya bunge kule kaenda vizuri zaidi. Na mpaka sasa Kinondoni Municipal Council kwa kweli inafanya vizuri sana, na kwa kweli ni jambo la kujivunia. Lakini sasa sijajua kwamba pamoja na kwamba mna timu nzuri sasa, kwa sababu kuwa na timu jambo moja, lakini lazima Kinondoni sasa inataka iangalie kwa upande mwingine, kwa sababu moja ya mambo yanayotakiwa yafanywe ni swala la michezo. Michezo sasa hivi ni ajira. Ajira kwenu nyinyi na ajira hata kwa wale wachezaji. Kama mnavyojua, Mnataka muwe na professional players, lakini hata wachezaji wenu wanataka wakae wapi? Sasa kama hamna mahali au hamna utaratibu wa kuweza kujua kwamba hao wanafunzi au wachezaji wataka vipi, baadaye inaweza kuwa gharimu sana huko. Na kwa sasa hivi kwa kuwa Kinondoni inakuwa sana. Tatizo lingine la Kinondoni ni eneo ambalo kila mtu awe Sumbawanga, awe Kigoma, awe Mwanza, kokote unakosema first choice yake katika Dar es Salaam ni Kinondoni. Kila mtu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakazi wa Tanzania wanaishi katika Kinondoni. Kwa hiyo nafikiri sasa ifike mahali sasa hapa Kinondoni, hebu tutafute, tuiteni sisi wadau au tuhamasisheni wadau. Kila mwananchi a contribute, wala utafute hata tuwe na eneo sasa la uwanja. Hatuwezi kuwa na timu kubwa kama hii ya Manispaa ya Kinondoni inafanya vizuri na wachezaji wazuri. Tukaachia mzigo kila siku katika halmashauri, yani iwe inatoa wenyewe pesa, haiwezekani. Lazima tuwe creative sasa, tuone tunaipeleka wapi zaidi timu. Ikifika mahali hii timu inaweza kutusaidia sana ikatuvusha, kama nilivyosema, kiajira, inaweza kutuvusha katika burudani na kadhalika. Mimi tukizungumza swala la utumishi wa halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, nafikiri wengi ni wazuri na ni watumishi wenye weledi, kwa sababu nimefanya nao kazi baadhi yao, wengi wao hasa wale wa juu juu, ni si watumishi wenye mikogo mikogo, ni watumishi wasikivu, ni watumishi wenye bidii ya kufanya kazi yao. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba sasa wajitoe zaidi, lakini hata wale wapya wanaokuja wachukue mifano ya ndugu zao hao, kwa sababu mafanikio ya mahali popote pale ni kutokana na utendaji. Unaweza mkakaa na madiwani, lakini madiwani saa nyingine wenzangu mimi tunajuana sisi, huyu anaweza kufanya fujo hivi, anaweza kufanya fujo, lakini anayeongoza hasa stability council ni mtendaji na hasa mkurugenzi, na akishirikiana na meya wake. Kama meya na mkurugenzi wanaelewana, maendeleo yatapatikana. Na hili tumeona kwamba sio baya. Pale mwanzo palikuwa na mambo mawili tuliona, sasa hivi wako vizuri. Na mimi niseme katika hili niwatie moyo tu, waendelee kutumikia wananchi, waendelee kuleta maendeleo katika Manispaa ya Kinondoni. Leo tuko sisi hai Kinondoni tutaishi, lakini hata ukiondoka bado ni wadau wa Kinondoni kama hivi tunavyofanya hivi sasa. Lakini kwa ujumla niseme kwamba mafanikio haya ni mazuri na yanataka kupigiwa mfano. Endeleeni sana. Mifereji inaonekana mizuri sana. Kule kwetu Kawe kuna mifereji, ukipita Manzese kuna mifereji. Juzi nimepita sehemu za pale nini mnaita hapa karibu na Kijitonyama hapa. Fantastic. Sasa unataka nini zaidi hapa? Nimepita hapa Mikocheni hapa juzi hapa. Pazuri tu. Kwa hiyo mimi nafikiri meya na madiwani wake na watendaji sina tatizo. Hamna complaint yote kwangu mimi. Mimi naunga mkono.
Ushauri kwa wakazi wa Kinondoni?
Wakazi wa Kinondoni washirikiane na halmashauri yao. Moja, katika kuona kwamba kodi zote ambazo mtu anapaswa kulipa alipe. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo haina lipa kodi. Hatuwezi kuwa na maendeleo bila kulipa kodi. Kodi zetu ndio zitakazoweza kunyanyua halmashauri ya Kinondoni. Mifano mikubwa ukiangalia katika baadhi ya maeneo huko vijijini, ukiangalia kule Mbinga, ukiangalia kule Iringa, ukiangalia Tandahimba, ukiangalia sijui Moshi, wananchi kodi zao wananchi ndio zinazoleta maendeleo. Na lazima sisi kama ni wakazi wa Kinondoni, kama nilivyosema, tuisaidie serikali yetu kwa kuona kwamba wewe unapaswa kulipa kodi, lipa. Kwa nini mpaka ujifuatwe? Una city service levy, nenda kalipe. Una property sijui tax, nenda kalipe. Hizi kodi zetu ndio zinasaidia katika maendeleo yetu. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wenzangu, tunafanya, serikali yetu inafanya vizuri, kuanzia serikali kubwa kuu juu inafanya vizuri, lakini hata serikali mitaa inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuwape ushirikiano kwa kuweza kutimiza wajibu wetu. It can be done, play your part.
Mimi ni Gertrude Mongella, mkazi wa Kinondoni kwa muda mrefu tangu mwaka 1977. Naishi Makongo Juu na nimekuwa hapa nikiona maendeleo mbalimbali, na sasa tunafurahi ya kwamba hata Makongo Juu tumepata barabara ya lami. Natumaini itaendelea mpaka ipite pale nyumbani kwangu na mimi niokoke na vumbi zinazotimka wakati magari yakipita. Nimekuwepo katika wilaya ya Kinondoni kwa muda mrefu, tangu wakati ule jiji la Dar es Salaam linagawika katika wilaya ya Temeke na wilaya ya Kinondoni, na kumekuwa na maendeleo mengi. Tulianza na ofisi ndogo ndogo kama wilaya, tulikuwa tunaona Inapiga hatua na sasa tunaona kwa kweli ni sehemu ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ningependa kusema katika kuwa mwenyeji wa wilaya ya Kinondoni, nimefurahi kuona hatua zinazopigwa na hata wilaya zinavyoongezeka katika wilaya yetu ya Kinondoni, wilaya, majimbo ya uchaguzi yanavyoendelea. Kwa hiyo mimi nadhani ndio hayo tu naweza kusema.
Imekaa vizuri, umeeleza vizuri. Kuna swala zima kwa sababu kuelekea miaka 61, kauli mbiu ya mwaka huu inasema miaka 60 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Kwako wewe umeipokeaje na inamaanisha nini kwako?
Uhuru na amani na maendeleo ni kauli mbiu nzito kweli, na tunapata tuizingatie. Mimi nafurahi kusema ya kwamba maendeleo tunayaona, tunapaswa tu kuimarisha upande wa amani. Amani sio maana yake ya kwamba kutokuwepo na vita, isipokuwa kutakuwepo na uhalifu pia ni amani. Yaani watu tuishi kwa amani bila uhalifu, na tunaona jitihada zinazofanywa na serikali na hasa jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba kwa kweli tunaishi kwa amani katika jimbo letu katika jimbo langu la Kawe pamoja na katika wilaya ya Kinondoni.
Kuna swala tatu kwamba katika kipindi cha miaka 61 ya uhuru, wilaya ya Kinondoni imepita mchakato mrefu wa kimaendeleo. Kama umezungumzia kuhusu barabara kule kwako, unaweza kutueleza hali ilivyokuwa miaka 61 iliyopita, labda tukiangazia kwa miaka ya nyuma kidogo, na umeona tofauti gani kwa sasa tukibezi katika Kinondoni?
Kinondoni ilikuwa ni sehemu, kwa sababu haikuwa wilaya, ilikuwa ni sehemu tuseme ya kijijini. Kweli ukiangalia maeneo yote ya Kinondoni, ukiangalia Kawe, ilikuwa tu maarufu wake unatokana na kiwanda cha kusindika nyama. Zaidi ya hapo labda na jeshi letu la wananchi ndio ilikuwa makao makuu yake, lakini ilikuwa inaonekana kabisa mbali nje kabisa na mji. Kwa hiyo tulikuwa Kinondoni ilikuwa karibu shamba, almost shamba. Kwa hiyo maendeleo makubwa yamepigwa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni sehemu sasa hivi ni wilaya na yenyewe ni wilaya ya Kinondoni. Wakati ule mimi nasoma hapo mwaka 1970 na 70 mpaka muda umepita mpaka tumesahau. Wakati nikiwa mwanafunzi pale miaka 61 nilikuja hapo Kinondoni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Muda umepita na tumetumikia nchi hii katika wilaya ya Kinondoni, na sasa hivi tumestaafu katika wilaya ya Kinondoni. Kuna maendeleo makubwa sana, vyuo, taasisi zimeongezeka, kiwanda cha Urafiki. Kinondoni hii imepiga hatua, miaka 61 sio mchezo kumbe. Tumeona viwanda vikubwa vimejengwa na Urafiki, vingine sasa havipo tena, lakini vyote vimejengwa katika miaka 61 tangu tulipokuwa tumepata uhuru. Kwa hiyo kuna hatua kubwa imepigwa sana katika wilaya ya Kinondoni.
Mwanzoni hapo ulizungumzia kuhusu barabara na miundombinu, tumeona kama sasa umeboresha. Hii iko vipi na umelipokeaje na nini ambacho unashauri?
Mimi ninachoshauri, barabara zinafungua sana maeneo, zinaleta hata usafi wa jiji. Mkiwa na barabara ya vumbi ni vigumu kupafanya eneo liwe safi. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba watumiaji wa barabara hizi tutaendelea kuthamini miundombinu ambayo tunawekewa ili tuweze kuitumia vizuri zaidi.
Awamu ya sita ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni daktari kwa sasa imefanikiwa kuletea wananchi maendeleo mbalimbali ya kiuchumi, kimiundombinu. Nini mtazamo wako sasa hapa tulipo na tuendako chini ya uongozi wa Daktari Mama Samia?
Mimi nashukuru sana, kwanza nimpongeze kwa kupata doctorate. Angalau amejiunga na sisi. Tunapojiita dokta hatuoni tena aibu ya kwamba situone kama tunafanya geresha geresha. Sasa ni dokta katika kila namna, inampa nguvu ya kufanya kazi. Lakini pia nataka niseme katika kipindi hiki nadhani kazi kubwa ya kufungua na kukamilisha kazi walizozianza na mwenzake katika kipindi kilichopita anazifanya vizuri, na Mungu amjalie. Na sisi tunaelekea Dodoma kuhakikisha ya kwamba anarudi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hiki cha miaka 5 ijayo. Kwa hiyo Mungu amlinde, Mungu amjalie aendelee kusonga mbele. Na mimi nafurahi zaidi, nilienda Beijing kuhakikisha wanawake hawanyanyaswi kama wanawake, na Tanzania imekuwa mfano mzuri tu. Amekuwa rais, hakuna anayethubutu kumnyanyasa. Akimnyanyasa na sisi sauti za wanawake tupo, tutapiga yowe.
Katika hilo hilo kwa wanawake hapo, wanawake imeelezwa kwamba katika taasisi wanawake wakiwepo taasisi inafanikiwa. Tunaona Kinondoni wanawake wengi wanapambana kwenye ujasiriamali kutoka chini kwenda juu, wamama wanauza samaki, wamama kwenye masoko. Neno lako kwao unawaambia nini?
Mimi nasema wanawake wa Kinondoni tufuate kauli mbiu aliyoisema rais wakati mara nyingi inapokuja kwenye uwezeshaji kiuchumi. Nadhani tutumie fursa. Wanawake wa Kinondoni pia tutumie fursa ya utalii. Kuna watalii wengi wanazunguka, wanapita kwenye wilaya yetu wakienda maeneo mengine kama vile kwenda Morogoro, kama vile Mikumi, watalii wanakwenda Bagamoyo, watalii wanapitia kwetu. Tutumie hizo fursa za uchumi. Hatutaweza kuwa na wilaya imara kama wanawake wake sio imara. Na mpaka sasa wameonyesha juhudi hizo katika sehemu mbalimbali katika uchumi wetu. Kwa hiyo lazima tuendelee kusonga mbele na wanawake tunaweza.
Ya kiujumla pia kwa maeneo yapi ambayo unadhani sasa serikali iatilie mkazo, ingawa serikali inaangalia pote, wapi serikali itilie mkazo katika Kinondoni pale ili iweze kufanikiwa zaidi? Ni maeneo yapi ambayo unadhani yatiliwe mkazo zaidi?
Mi nadhani katika maeneo ya kutilia mkazo katika wilaya ya Kinondoni bado ni kukamilisha tu miundombinu, barabara, hospitali. Kinondoni ina watu wengi, ina watu wengi sana. Kwa hiyo idadi ya zahanati iongezwe kuliko watu unaumwa unaenda kushinda ukisubiri huduma, na hakuna namna kama huduma ni chache, miundombinu ni lazima utasubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo iimarishwe, lakini pia ulinzi uimarishwe zaidi, na sehemu yetu kama ya Kawe ile inatisha wakati mwingine. Sisi kukitokea matukio ya uhalifu wanasema umetoka Kawe. Huko Kawe watafutwe, watolewe wote wale ambao wanatufanya tusilale usingizi.
Tukiendea mwishoni mwishoni, tunaona Kinondoni ni moja kati ya manispaa ambazo zimeujali sana michezo na tunaona ina timu pekee katika ligi ya manispaa kama KMC. Sasa kwa jinsi ambavyo unaona, unadhani hii namna gani manispaa ya Kinondoni katika kuchangia ukuaji wa michezo wanaweza wakafanya? Kwa sababu tunaona wao wana timu mpaka katika ligi kuu. Nini kifanyike? Au michezo kidogo au pende kidogo.
Tuko nje ya michezo.
Tumeona kuna wanawake wana engage kwenye michezo, na wewe katika inavyotajwa Tanzania, unapomtaja Mama Mongella, swala la Beijing ni kubwa sana ambalo umeenda kulipambania, na tunaona sasa hivi wanawake wanaingia na msemaji ni mwanamke. Tunaona wanawake wamekusikiliza na wamefuata kile ambacho ulikuwa unakipambania. Kidogo gusia.
Hii ni timu ya wanawake, timu ya hapo sasa msaidizi mwanamke, mimi nasema huyo mwanamke aimarishe timu ya wanawake, ndio nitamuelewa, kwa sababu wanaume wamecheza mpaka wamechoka.
Ni wakati sasa tuwapokee, watuone tunavyoweza kufunga magoli.
Nilianza kufundisha mwaka 1974 nikiwa na diploma. Kwa hiyo nilifundisha shule ya sekondari ya Ndanda, na baada ya hapo mwaka 77 nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikapata degree yangu mwaka 80. Nikaenda kufundisha chuo cha Chama Kivukoni. Basi sikufundisha muda mrefu, nikawa nimepanga kwamba niende nikagombee ubunge wilaya ya Masasi. Kwa nikaingia kwenye siasa. Nikagombea mwaka ule tulikuwa wagombea kama 49. Nilichokuwa naomba mimi Mungu niwe namba 2, sio namba 1. Incumbent akawa namba 1, mimi nikawa namba 2. Nimshukuru sana Mungu. Hapo ndio safari yangu ikaanza. Campaign, tulipomaliza campaign, kura zilivyopigwa, basi nikapata kura nyingi. Niliongoza nchi nzima. Zangu zilikuwa nyingi 85,000 sijui na mia ngapi. Zikafuatia mpinzani wangu alipata 16,000. Kwa hiyo kura zilizofuatia zilikuwa za Mchumo Temeke. Basi nikawa mbunge wa constituency. Na constituency ilikuwa ni wilaya yote ambayo sasa hivi ni Nanyumbu na Masasi. Tarafa zilikuwa 30. So tarafa 7 kata 30. Eneo kubwa. Basi nikaanza siasa hapo sasa. Kama mbunge tukaapishwa, na bahati mbaya nilikuwa mwanamke peke yangu. Martha Weja alikuwa Ilala, aliangushwa na Mama Mwenge, Sara Mwenge alikuwa Dodoma. Baadaye wakaenda mahakamani, ndipo wakarudi wao wabunge, tukawa watatu wa constituency. Basi siasa ikaendelea, aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati ule Mzee Lawi sijaona akatushawishi wabunge tugombee viti maalum vya halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo nikaingia kwenye viti maalum vya halmashauri kuu ya taifa. Nikapata, nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mwaka 82, na mwaka uliofuata tukachaguliwa, wengine wakaenda kwenye ukatibu wa CCM wa mkoa, wengine mimi nikapewa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, ambao nilidumu kwenye lile eneo kwa muda wa miaka 9. Nikawa mbunge pamoja na katibu mkuu wa UWT. Na baadaye, baada ya kuona haya mambo mapungufu mengi, wanawake hawaingii kwenye uchaguzi, ni ngumu sana kupenya. Ndipo tukashirikiana na serikali na chama chenyewe chini ya Mwalimu Nyerere, ndio vikaanza kutengenezwa utaratibu wa kuingia special seats za wanawake. Sitaki kwenda sana huko, lakini ndio mwanzo na ndipo wanawake wakaonekana sasa kwenye bunge. Maanake wengi waliokuwa wanaingia au kwa vijana, kwa mfano akina Mwana Makinda aliingia vijana, na wengine kwenye washirika OTU, kwa hiyo ikafutwa, kabaki sasa wanawake pale. Kwa baada ya muda, baada ya kufanya mambo mengi kwenye UWT, ndipo baba wa taifa alipostaafu akaingia Mzee Mwinyi, akanihamisha sasa kwenye jumuiya, akaniingiza kwenye serikali. Nikawa mkuu wa mkoa na katibu wa mkoa wakati huo wa Mtwara. Sikudumu sana pale. Baada ya miaka miwili na nusu nikahamishwa sasa, nikarudishwa serikalini kuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto. Baadaye akanitoa pale akaniingiza viwanda na biashara. Huko kote nikawa najifunza mambo mengi. Hivyo ndivyo nilivyokuwa. Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Baadaye hapo nikaacha kidogo siasa 95, 2000 sikugombea. Nikawa tu nafanya shughuli zangu za biashara, ndio nikatumia fursa zilizokuwa serikali za import support, tukakopa, tukafanya hivi, tukanunua hiki, tukapata mitaji ya kuendesha biashara. Na baadaye 2001 nikaingia kwenye kinyang'anyiro cha East African Community. Kwa nikawa mbunge kwa muda huo 2000 kwa muda miaka 10 nikamaliza. Kwa hiyo nikawa na experience ya ndani ya chama, jumuiya, serikalini na East Africa. Tulianza 2001, ilikuwa ndio mwanzo kabisa wa East Africa, ndio tukatengeneza mpaka na maemblem manini, yani tukatengeneza Mwanzo wa East Africa chini ya Kinana kama spika. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimerudi tena kwenye mambo ya kilimo, nimeendelea kulima kule Nachingwea, nina shamba. 2017 nikaja kugombea wenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, ambao nimedumu mpaka mwaka huu tulipomaliza kuingia kwenye uchaguzi.
Asante sana. Na inaonekana katika watu ambao wamebahatika kushika nyadhifa nyingi ni wewe. Sasa miaka 61 ya uhuru na wewe umepata experience gani?
Ya miaka 61 ya uhuru. Nakumbuka uhuru, wakati wa uhuru mimi nilikuwa na miaka 10. Sasa hivi nina miaka 71. Kwa hiyo mimi nimeona wakati ule wa uhuru. Babu yangu alikuwa katika wale ambao wapiganiaji uhuru kule kwetu, alikuwa ni Mwalimu Joseph Mpelumbe. Alikuwa anafanya kwenye halmashauri, lakini anafanya juu chini kuingiza wanachama. Hata Mwalimu Nyerere alipofika Masasi, bibi nakumbuka ndio aliyetwanga mpunga hata bila kuanika kuwapikia chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwenye uhuru. Ulipopatikana uhuru, sherehe ilikuwa kubwa pale nyumbani. Wote tulishonewa magauni ya kijani. Babangu mimi alikuwa clinical officer na tangu mwaka 44, na mama alikuwa mwalimu mwaka 44. Kwa hiyo tulikuwa katika mazingira ya hospitali na mission. Na kule hali ilikuwa ngumu kwenye hospitali. Vidonda vingi, upele, magonjwa ya namna hiyo, kichocho. Lakini muda ulivyokuwa unakwenda baada ya uhuru, namuuliza baba, mbona mambo yale hayapo, vidonda ndugu Anaambia tumepata uhuru, watu wanaoga, wana sabuni, tuna take for granted hivi vitu. Watu wanavaa viatu, hata funza hamna. Yani mambo yamebadilika mno. Watu walikuwa hata nguo za kuvaa ni unavaa kanga tu hapa, wanatembea mji mzima. Lakini sasa watu wanavaa magauni, wanavaa viatu, maisha ni tofauti kabisa. Na elimu, tulikuwa wakati ule shule chache za middle school, kuna hizo ni nyumba shule za primary, darasa la ukifika la 4 mtihani ukichaguliwa ndio unaenda kwenye hizo shule chache ambazo sisi tulisoma middle school zile. Lakini sasa baada ya uhuru sasa unaona elimu ni kwa kila mtu, lakini ni hatua. Sasa kila kata ina shule, unaona kuna dispensary, kuna vituo vya afya, kuna hospitali. Yaani ukitembea ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mambo ambayo tunayaona sasa hivi ni mambo tofauti. Mabarabara ya lami yalikuwa hamna. Ukienda wilaya unaiona lami hapa hapa Dar es Salaam. Sasa lami kila mahali, mabasi yako kila mahali, pikipiki, mawasiliano ya simu, yani ni dunia nyingine kabisa.
Asante. Tunaangalia sasa kwenye hili la miaka 61 ambayo inaenda tarehe 9 kuhusiana na ila kauli mbiu ya mwaka huu. Inazungumzia kwamba amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Unaipokeaje na kwako inamaanisha nini?
Amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Hili ni neno kubwa, amani, umoja. Na misingi ya haki ni haki. Tunaposema amani ni kutokuwa na vita, kutokuwa na misuguano, watu wanakaa wanapendana. Na mara nyingi utakuta siasa yetu sisi ya Tanzania ni ya siasa ya ujamaa na kujitegemea. Watu wengine wanashangaa ujamaa na kujitegemea ndio vitu gani? Lakini hiyo ndio iliyotufikisha hapa. Sisi kama Watanzania ni kitu kimoja. Na hii aliona baba wa taifa mapema kabisa baada ya uhuru. Maana kulikuwa na ngazi, watu walianza kujipa vyeo. Kulikuwa na Naiz na Kabwela. Kabwela wakawa wanakata tamaa. Manaizi wamepata vyeo, wana magari na mabenzi na kadhalika. Kabwela ameshajiona yeye ni Kabwela, hana chochote. Ndipo baba wa taifa akataifisha. Akataifisha shule, akataifisha vitu vingi vya uchumi. Akasema hivi vitakuwa ni mali ya umma. Hata nyumba zikaitwa, kwa tuwekea msamiati unaitwa sajili jumba, zikasajiliwa ili watu wengine wote waweze kupata nafasi ya kuingia katika maeneo hayo. Lakini kubwa akaleta Azimio la Arusha. Lile ndio likafanya level kwamba usiwe na nyumba ya kupangisha. Mtu mwingine atasema huyu mzee alikuwa haelewi, lakini bila kufanya vile tusingekuwa na hii tunayoita Tanzania. Kwa hiyo wakati ule wote ule tunajenga uchumi wa pamoja.
Watu wanajua kabisa hii nchi tumeipigania uhuru, wote tutafaidi. Kwa hiyo shule tulikuwa tunakwenda bure wote, ukichaguliwa unaenda shule. Ukienda JKT kule mnakaa level moja. Na baba wa taifa watoto wake hakuwapeleka kwenye shule tofauti. Wote tulikuwa tunasoma nao. Na watoto wengine wote wa viongozi tulikuwa tunasoma wote, watoto wa Mzee Kawawa, na wote tulikuwa tunajiona ni kitu kimoja. Na tumeendelea hivyo mpaka leo. Watanzania ni wamoja. Ukienda hata nje ya Tanzania, ukisema mimi ni Mtanzania, ukikutana na mtu akuulizi wewe kabila gani, unamwona kama ndugu tu. Watu wanatuuliza Wakenya, hivi nyinyi watu wa TZ mkoje? Nawaambia sisi ndivyo tulivyoumbwa. Tumesaidiwa na siasa za Tanzania kwamba sisi ni kitu kimoja. Ndio maana tunasema nguzo ya amani ni umoja na mshikamano. Na hivyo tulikuwa tunaruhusiwa mtu yote anagombea chochote, hata kama kwenu huko, kama mimi hakukuwa na background ya kwamba mimi eti nitakuwa mbunge, lakini unaenda unachukua fomu, utoi pesa yoyote, hakuna rushwa, unaandika fomu, unajaza, kesho we mbunge. Sio rahisi. Kwa hiyo wale walionacho na wasionacho, na mwisho mnakutana.
Tumeiona Kinondoni ambayo ilikuwa inaitwa shamba zamani, na wewe uzuri umeshuhudia mengi. Tunapata uhuru ukiwa na miaka 10, mengi umeyaona. Kinondoni imepitia michakato mingi sana ya maendeleo. Hebu tueleze kama ule hali ilikuwaje na sasa hivi hali ilivyo.
Kinondoni kama unavyoifahamu Kinondoni, kakaangu alikuwa anaishi pale Kinondoni, karibu na Kinondoni shamba. Ile Kinondoni shamba tulioifahamu wakati ule sio leo, haipo hivyo leo. Nyumba zile zimebadilika, na kadri Mungu anavyotujalia watu wanabadilika. Na miundombinu, kulikuwa hakuna barabara za lami. Mafuriko yakija ni mafuriko kweli, lakini kipindi hiki Kinondoni imebadilika sana. Na ukizingatia kwamba halmashauri yetu ilikuwa na mandate ya kufanya mambo yenyewe. Kwa hiyo wamejenga shule za msingi, wamejenga zahanati, wamejenga vituo vya afya, barabara za lami ambazo hatukutegemea. Unapita sehemu unashangaa, hapa ni Kinondoni, kote ni lami. Unashangaa. Kwa Mtogole. Kwa Mtogole ilikuwa mtu ukipita unaogopa. Sasa hivi unapita taa, mitaa ina taa. Ni tofauti kabisa. Mpaka unasema kumbe inawezekana. Sasa kilichobakia sasa ni halmashauri ku upgrade baadhi ya maeneo. Unaona? Na wameshaanza kurasimisha, lakini kinachofuata ni kuifanya Kinondoni iwe city inayofanana na jina lenyewe. Kwa hiyo watakapoanza kufanya upgrading, kwa sababu city master plan imeshatoka kwa ajili ya mji mzima wa Dar es Salaam, kwamba hapa panatakiwa kujengwa ghorofa hii, hapa panatakiwa. Kwa wenyewe wakijipanga pamoja na wananchi wenyewe, mji huu utabadilika kabisa na Kinondoni itakuwa sio Kinondoni ya leo.
Serikali ya awamu ya sita ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tunaona ikiwa na michakato mbalimbali kuleta mabadiliko kiuchumi, kijamii, kimiundombinu kama ulivyosema hapo. Unavyoona, ingawa umeshazungumza baadhi ya maeneo, tunapotoka na tunapoenda, nini dira unaiona, dira yako?
Kwa kweli, kwa muda mfupi ambao Mama Samia amekaa, amebarikiwa, kwa sababu kupata hela za World Bank na ukafanya vile unavyotaka, ni yeye peke yake ameweza kufanya hivyo na kumwamini walikomwamini. Na tunashukuru kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mfano, natoa picha mzima ya Dar es Salaam, tulipewa pesa nyingi kuliko mkoa mwingine wowote. Tumeweza kujenga shule, madarasa. Kwa hiyo hatuna shida ya primary, ya secondary school. Madarasa ya kutosha yapo ambayo hayafanani na yale ya zamani. Yamejengwa kwa muda wa mwezi mmoja, yana tiles, yana fani huko juu, vioo, alumi. Hatukutegemea vitu kama hivi kwa muda mfupi. Na kwenye upande wa maji, maji yanapatikana katika maeneo yote sasa hivi. Wametandaza miundombinu chini kule, wameweka mabomba ya kutosha, matanki yanaendelea kuongezeka kujengwa ambayo yatasambaza maji mji mzima wa Dar es Salaam na hasa Kinondoni. Huko Oysterbay, zamani maji yalikuwa ni shida Dar es Salaam, lakini leo maji ni mengi. Kana kwamba haitoshi, huyu mama ametuletea mitambo ya kuchimba mabwawa.
Sasa sisi Dar es Salaam tunaweza tukachimba pia mabwawa. Kaleta mitambo kila mkoa ya kuchimba visima. Kwa hiyo tunaendelea kuchimba visima na tutaendelea kuchimba visima, maji yatakuwepo. Hata mji wetu huu utakuwa green kama ile miji ya Dubai. Kilichobaki sasa hivi ni kujipanga kama wanavyofanya pale Kigali. Tutaweka mabomba kila mahala, maji yanamwagika. Si maji yapo, yanamwagika kijani barabarani, maua barabarani, tutabadilika kabisa. Kwa hiyo kwa kweli kwa muda huu mfupi aliokaa, na ndoto yake ni kuiona Dar es Salaam na Tanzania wanawake wanashika uchumi, akina baba wanashika uchumi. Kwa hiyo yale ambayo yanatolewa, yana maelekezo ambayo yametolewa kwa kina mama na kwenye halmashauri, tukiyafanyia kazi na fedha hizi za vijana 4%, wanawake 4%, walemavu 2%, tukizitumia vizuri kwa mipango mikubwa mikubwa ambayo anaelekeza, kwa mfano kutengeneza mkaa, amezungumza vizuri siku ya mkutano mkuu wa wanawake. Hili tukilichukua na tutalichukua, fika mwaka kesho, mengi ambayo ametuelekeza tutayafanya. Tutajikuta wanawake wana pesa, wanawake wanashiriki kulima kwenye mambo ya horticulture, na sisi tutashirikiana na wenzetu wa Arusha. Hapa Dar es Salaam si akina mama tuko wengi, tuna mabonde Rufiji, tuna mabonde huku Ruvu. Haya yote tukiyatumia vizuri, tutapeleka mboga kiwanja cha ndege, na sisi tutakuwa tuna export vitu ambavyo vinatoka mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani.
Sawa sawa, serikali ina jicho kubwa, inaangalia manispaa, halmashauri nchi nzima, zaidi ya mikoa 20 na ngapi? 26. Lakini kwa Kinondoni hii ambayo unaiona, unaijua kwa muda mrefu, unadhani kungepewa nafasi ya kushauri ni maeneo gani ambayo serikali yaangalie kweli kuyatilia mkazo ili kuendelea kukuza kama ambavyo umeshayasema baadhi?
Maeneo ambayo Kinondoni wana bahati, unaiona hii bahari iko Kinondoni, wana eneo kubwa la bahari, hii hatujaigusa. Kwa hiyo hii tunadhani Mzee Mwinyi alikuwa anasema na bado ataendelea kusema, samaki wetu wanakufa uzee, hatuwavuni, wanakufa ukongwe. Kwa hili eneo ambalo bahati mzuri Zanzibar wamelizungumza sana, the blue economy, hii nayo kwa Kinondoni tukiishika mpaka Mbweni kule itakuwa ni hatari. Tutakuwa na meli za kuvua kama zilivyokwenda kule, tuvue samaki, tuongeze vipato vya kina baba na vijana wetu. Wakiingia humu baharini kazi itakuwa nzuri sana. Hii hatujaigusa bado. Huku baharini bado. Huku baharini bado. Wenzetu wanalima mwani kule Zanzibar na sisi tuna eneo la kulima mwani. Chumvi bado inatakiwa duniani, chumvi yote ni bahari. Kwa hiyo bahari bado hatujaigusa. Kinondoni wakiisimamia tutakwenda vizuri. Nilikuwa namsikia mheshimiwa mbunge wetu wa Kawe akizungumzia sana kuhusu bahari, lakini bado hatujafika huko. Nadhani hii bahari Mungu ametupa bure, yaani ni bahati. Kwa hiyo tukiamua kuitumia hii tutakuwa mbali sana. Mambo mengine kilimo si sana, lakini biashara pia tunaweza. Tuna lile soko letu pale Magomeni, kule nyuma nako kuna eneo la CCM lile nao likishughulikiwa, wakishirikiana wakatengeneza miundombinu, parking na kadhalika, Kinondoni itakuwa ni tofauti. Na pia kwenye mambo ya recreation bado hatuna sehemu kama wenzetu wa Zanzibar, sehemu za playground kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo utakuta kama ni sikukuu watoto wanahangaika, wengine wanaenda airport, ukienda Mlimani City pale hakuna pa kukanyaga. Hizo ndo outing. Lakini tukitengeneza recreational grounds itabadilika kabisa, na maeneo tunayo yataingiza pesa na watoto wataburudika. Tunahitaji watu kupumzika na familia zao, lakini hatuna recreation grounds.
Shukran sana. Umezungumzia hapo kuhusiana na location area ambazo Zanzibar tunaziona na baadhi ya maeneo. Kinondoni tunaona sasa hivi KMC katika mpira wa miguu kidogo tunacho cha wana Kinondoni wanacho cha kuringia. Sijajua kwa upande wako kama ni mdau sana wa michezo, lakini wewe unaonaje hapo? Lakini pia hapo hapo kuhusiana na maeneo pia ya vijana kuweza kukuza vipaji vyao.
Nimefurahi kwa sababu na mimi nishiriki kama mdau wakati ule mpango unasokotwa chini ya meya, wakati alikuwa Sitta, kujenga kile kieneo.
Okay, hamna
Naomba tu itolewe tu huko. Kwa hiyo nilifurahi kwamba wametengeneza pale kiwanja ambacho kitawapa nafasi watu kufanya michezo, watajifunza uvumilivu, kupendana. Unajua michezo ndio kila kitu. Kwa hiyo kile kiwanja ni sehemu ya hiyo recreation, football pale basically ni kiwanja cha mpira na kimezungukwa na maduka na vitu kama hivyo. Ni jambo zuri, tena zuri sana. Na kwamba wana klabu. Sasa ile klabu sisikii sana, sijui kama imekosa wafadhili, lakini mfadhili alikuwa halmashauri. Unajivunia kwamba wana klabu yao na wanaweza wakafanya zaidi ya mpira wa miguu. Kuna basketball, kuna viwanja vingine ambavyo viko jeshi la wananchi kwa Kinondoni. Tuna golf court ya jeshi na yenyewe tukiwa vijana wengine hawajui jinsi ya kuingia pale, lakini halmashauri inaweza ikawafanya utaratibu, tukazungumza na JKT na jeshi la wananchi, tukawapeleka watoto wakajifunza golf, japokuwa ni mchezo wa matajiri, lakini nani hapendi kuwa tajiri? Kwa hiyo hayo yote nadhani tukiyapanga vizuri Kinondoni ita shine.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, moja ya mikoa ambayo ina michezo sana, michezo inapewa sana thamani. Nadhani hata wewe mwenyewe pia ni mdau wa michezo, unashiriki baadhi. Chama wakati wa kipindi cha ambacho upo unasaidia kwa Kinondoni, ulikuwa unaonaje wao mwamko wao kwenye michezo na ushauri wako?
Michezo kwa kweli kwa Kinondoni walikuwa mbele, kwa maana kwanza wana club, lakini pia wametengeneza kiwanja cha mpira, na mi nadhani wanaweza tukashika hata kombe kama tutakwenda kwenye shule zetu za msingi tukaanza kufundisha watoto wadogo mpira, mbona tutashinda sana. Lakini tunakwenda kuchukua hapa na pale, lakini hatuwakuzi vile vipaji, hatuviendelezi. Tukiviendeleza Kinondoni tunaweza tukafanya miujiza, tukachukua hata kombe la dunia.
Na kwa kumalizia tu neno lako sasa kwa hao ambao ndo watumishi wa halmashauri ya Kinondoni ambao ndo wanategemewa kusukuma gurudumu kushirikiana na wananchi na serikali, lakini pia utamaliza sasa na wananchi pia.
Kwa kweli halmashauri ni jicho la wananchi. Kwa hiyo wafanyakazi wa halmashauri wenyewe wazidi kuwa karibu na wananchi. Na mimi nasema wamejitahidi, na nashukuru Mungu hata lile jengo lao sasa kwa sababu limekaa vizuri litasaidia pia. Unajua ilikuwa kama hai, vibanda vibanda, lakini sasa kuna ofisi kubwa ambayo itasaidia kuwapa nafasi wananchi kupata huduma kwa karibu. Kubwa zaidi ni wale wananchi kujituma, yani wafanyakazi. Na hapa tunazungumzia halmashauri ina mapana yake, kuna elimu, kuna afya, unaona. Tuna hospitali ya Mwananyamala. Hivi Palestina iko Kinondoni au iko Ubungo? Ni Kinondoni. Palestina, Mwananyamala. Mabwepande nako kuna hospitali. Hospitali ni nyingi. Sasa huduma